Ongeza makofi. Woo!
It's time to celebrate and praise Jehovah.
Yeah. Waliokuwa nje, basi ibada yetu ndio inakwenda kuanza sasa, na mgeni wetu rasmi amekwisha kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeni wetu rasmi amekwisha kufika pamoja na mchungaji wetu kiongozi. Tunaomba vijana wote waanze kujiandaa, na vijana wote watakaa mkono wa kushoto. Vijana wote na wale waliovaa zile nguo nyeupe ndio watatangulia kabisa, na wale wengine watafata. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaomba vijana tukae kwenye sehemu zetu husika, na kama kuna kiti ambacho kiko, ongeza makofi. Yeah. Ongeza makofi. Yeah. Ti. Ti. Wapi makofi? Haya ya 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 ya. Hey. Hey. Haya ya. Ongeza makofi, ongeza makofi. Wapi vigelegele? Ah.
Yesu ameniinua, Yesu ameniinua, Yesu ameniinua,
Woo.
Yesu ameniinua,
Ah.
Yesu ameniinua,
Hey. Wapi makofi na vigelegele kwa ajili ya vijana?
Yesu ameniinua.
Piga tena makofi mengi na vigelegele. Ah. Yesu ametuinua. Yesu ameinua vijana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni vijana wa kanisa la Disciples of Hope Revival Church, na ni wakati wa kwenda kusikia mistari ya kutia moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wangu wa kutia moyo unatoka katika kitabu cha Timotheo 1 mstari wa 4:12. Nayo inasema kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika matendo na katika imani na usemi. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9. Jinsi gani kijana haisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa kutia moyo unatoka katika Zaburi 57 mstari wa kwanza, nayo nasema, unirehemu mimi, unirehemu e Bwana, kwa maana nitafuata fadhili za mbawa zako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mstari wangu wa kutia moyo unatoka katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21, na unasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa kutia moyo siku ya leo ni Marko 16:15. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mkaihubiri injili yote kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio.
Amina. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mstari wangu wa moyo unatoka katika Yohana 3 mstari wa 19. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu aaminie apate uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wangu wa leo kutia moyo unatoka katika kitabu cha Mithali 1 sura ya kwanza mstari wa 8. Nao unasema, mwanangu asikilize mafundisho ya baba yako wala usiache sheria ya mama yako.
Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wangu wa kutia moyo kutoka Zaburi 23 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Efeso 2 mstari wa 8. Nao nasema kwa Kiswahili sijaijua vizuri.
Kwa Kiingereza twende, tumesoma zaidi. Twende.
For by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing, but it's the gift from God.
Yes, piga makofi. Hili kanisa la wasomi hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Twende. Amen.
Mstari wangu wa kutia moyo unatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Amina, piga makofi. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa kutia moyo unatoka kwenye kitabu cha Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kuwaganga moyo waliovunjika moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wangu wa kutia moyo ni ipo katika kitabu ya Yohana mstari wa 3 hadi wa 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amen. Piga makofi. Haleluya.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mstari wangu wa moyo unatoka Wakorintho wa pili 5 na ule mstari wa 20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Wow. Piga makofi. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wangu wa kutia moyo unatoka katika Mithali 3:6. Nao unasema, katika njia zako zote mkirie naye atakuonyesha mapito yako.
Amen. You.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mstari wangu wa kutia moyo unatoka katika Mathayo 5 mstari wa 7, anasema heri wapatanishi maana hao watamuona Bwana.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wangu wa moto katika Wafilipi 4 na mstari wa 13. Tunayaweza mambo yote katika kututia nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wangu unatoka Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 14, nao unasema, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amina. Woo.
Haleluya.
Amen.
Mstari wangu wa moyo natoka katika Mhubiri 12:1, nasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku mbaya. Sio kasema mimi sina nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Woo. Amina, ongeza makofi kwa vijana wetu. Amina. Amina sana. Tunaomba turudi tukakae. Tunaomba turudi tukakae. Piga makofi kwa ajili ya vijana. Amina, asanteni sana, mnaweza kukaa. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Basi huu ni wakati mwingine wa utambulisho. Tutakwenda kufanya utambulisho mfupi, na wakati huu ninataka nianze na uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya muda wetu, utasimama, utapunga watu wakuone, alafu utarudi kukaa. Amina. Tunaye mwenyekiti wetu ambaye tunampenda sana, ambaye ni Jovini, ni chair wetu. Naomba usimame uweze kupunga mkono. Amina.
Basi huyu ndio mwenyekiti wetu ambaye anatulea sisi vijana. Ni mwenyekiti ambaye mimi pia nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimekuwa nikimwombea mara kwa mara na amekuwa akinijali. Jana nilikuwa hapa kanisani nikapata kabufe fulani. Hebu mpigeni makofi sana. Haleluya. Amen. Nampenda sana. Lakini pia tunaye makamo wetu. Hebu makamo simama. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya makamo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa Bariki Edward Swai. Tulikuwa naye pia hapa usiku, ambaye pia ndio mpambaji wetu hapa. Hebu ongezeni makofi. Amina sana. Tunaye katibu wetu. Katibu wetu simama. Teddy, utupungie mkono. Hebu piga makofi kwa ajili ya Teddy ambaye ni katibu wetu. Asante sana. Huyu ni katibu wetu ambaye amekaimu kwa ambaye katibu wetu ambaye amekwenda masomoni, ambaye anaitwa Raima, ambaye ndio alikuwa katibu wetu ambaye amekwenda masomoni kwa sasa. Tuendelee kumwombea Mungu atakaporudi tena tuwe naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye mwazini wetu Patricia, punga mkono, piga makofi kwa ajili yake. Amina, Mungu akubariki sana. Lakini pia tunao uongozi uliopita. Tunaye dada yetu ambaye alikuwa ni makamo mwenyekiti ambaye naye alituongoza kwa kipindi chake, anaweza kusimama naye akatupungia mkono, tumpe heshima yake. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio viongozi wetu, na sisi sote tuko kwa ajili ya kujifunza uongozi. Hakuna anayeweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga makofi mengi kwa ajili ya viongozi. Basi na mimi niliyosimama mbele yenu ndio mlezi wa hao viongozi wote. Hebu piga makofi kwa ajili ya viongozi hawa. Amina sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi uongozi mwingine sitaweza kutambulisha, kama mgeni rasmi ana nafasi yake, pamoja na mchungaji wetu kiongozi ana nafasi yake, na pia tuna mhubiri wetu ambaye nadhani yuko njiani anakaribia, ana nafasi yake. Lakini vijana wote kwa ujumla, naomba tusimame tupunge mkono tukipiga makofi na vigelegele kwa ujumla. Amina, naomba tukae. Wakwenda kusikia neno la sadaka, tunataka kwenda kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kumtolea Mungu, tutakwenda kumsifu Mungu kwa nyimbo za kuchangamka. Hiyo itakuwa ni kwaya ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu nikaribishe mtumishi wa Mungu ambaye ana neno fupi kwa ajili ya kututanguliza kwenye sadaka. Na wakati anakuja, hebu piga makofi, piga makofi sana sana sana. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili la neno la sadaka. Karibu sana. Amen.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni siku nzuri ambaye Bwana ameifanya, sio kwa akili zetu, ni rehema za Mungu. Bwana asifiwe. Hongereni vijana, mmependeza sana. Ni muda wa kumtolea Mungu. Najua umeandaa sadaka yako wiki nzima kwa ajili ya kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Tusome Kumbukumbu la Torati 15 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubariki Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalolitia mkono wako. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili 9 na ule mstari kuanzia wa 6, Biblia inasema, lakini inasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Bwana asifiwe. Mstari wa 8 unasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana asifiwe. Mungu anasema anampenda mtu anayetoa kwa moyo mkunjufu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Kutoa ni kuweka ushirika na Mungu. Ukiweka ushirika, atalinda mali zako, kila kitu ambacho kinakuhusu kwenye maisha yako atakiwekea ulinzi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo andaa, toa sadaka yako nzuri kwa ajili ya kumtolea Mungu. Amen. Kwa sababu ukitoa, Mungu anasema atakubariki. Kwa sababu hakubariki kwa sababu umempa, sio kwamba anataka pesa zako. Ni ule ushirika, ukaribu. Ukimtolea Mungu inaonyesha kwamba una upendo na Mungu. Bwana asifiwe. Kutoa ni kuonyesha upendo, wala sio kwamba unamshawishi Mungu akupe. Bwana asifiwe. Ni kuonyesha upendo, na pia ukionyesha upendo, pia ukitoa una support hata kazi ya Mungu inaenda mbele. Bwana asifiwe. Amina. Karibuni praise kwa ajili ya wimbo wa matoleo. Najua unao sadaka nzuri kwa ajili ya kumtolea Mungu. Amen.
Praise mara moja. Asante. Basi tujiandae kwa ajili ya kumtolea Mungu. Andaa sadaka yako na andaa fungu lako la 10 ambalo umebarikiwa kwa wiki nzima, na mchungaji wetu atakwenda kukuombea. Kwa hiyo andaa fungu lako la 10, atakwenda kukuombea mchungaji na kukubariki pamoja na matoleo yetu.
Neema iwaokoayo
Wanadamu wote imefunuliwa,
nayo yatufundisha kukataa
ubaya na tamaa za hii dunia.
maana neema iwaokoayo
Wanadamu wote imefunuliwa,
nayo yatufundisha kukataa.
ubaya na tamaa za hii dunia, tupate kuishi katika kiasi
O vijana tupate na kwa
na kwa utauwa katika ulimwengu,
vijana tupate
tupate kuishi katika kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu, tupate kuishi katika kiasi
na kwa vijana tupate na kwa
na kwa utauwa katika ulimwengu.
Tukitazamia tumaini
Lenye baraka na mavuno hayo,
ya utukufu wa Kristo Yesu,
Mungu mkuu na Mwokozi wetu,
tukitazamia tumaini
lenye baraka na mafunuo hayo,
ya utukufu wa Kristo Yesu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu, tupate kuishi katika kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu, tupate kuishi katika kiasi na kwa utauwa Ulimwengu.
O vijana tupate na kwa vijana tupate na kwa Hey, vijana tupate
Tupate kuishi katika kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu.
tena kwa haleluya. Oh, baba tupate haleluya tena kwa
Tupate kuishi katika kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu.
oh, watoto tupate
Tupate kuishi katika kiasi
na kwa
na kwa utauwa katika ulimwengu.
oh, baba tupate
Tupate kuishi katika kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu.
na kwa oh, mama tupate haleluya.
Tupate kuishi katika kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu.
Oh, na kwa wachungaji tupate
Tupate kuishi katika kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu.
na kwa na kwa na kwa haleluya. Cheza kwa Bwana. Jamani, makofi kwa ajili ya kwaya. Haleluya. Wapi vigelegele wa mama? Oh, vijana tupate
Tupate kuishi katika kiasi
na kwa
na kwa utauwa katika ulimwengu.
wazee tupate
Tupate kuishi katika kiasi
na kwa na kwa na kwa
na kwa utauwa katika ulimwengu.
watu wote tupate
Tupate kuishi katika kiasi
oh, na kwa
na kwa utauwa katika ulimwengu.
vijana tupate
Tupate kuishi katika kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu.
oh, na kwa haleluya. Haleluya.
Yesu mwamba, ni Yesu mwamba,
Oh, mwamba ni Yesu. Oh, mwamba ni Yesu.
mwamba ni Yesu mwamba,
Imba tena, mwamba, mwamba,
mwamba ni Yesu mwamba,
Haleluya. Oh, mwamba, mwamba.
mwamba ni Yesu mwamba.
Oh, mwamba ni Yesu, mwamba. Oh, mwamba ni Yesu, mwamba. Huyu mwamba ni Yesu, mwamba. Oh, mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba, mwamba.
Mwamba ni Yesu mwamba,
Yeah. Huyu ni mwamba, mwamba, eh.
mwamba ni Yesu mwamba,
Ah, mwamba ni Yesu, eh.
mwamba ni Yesu mwamba,
Haleluya. Oh, mwamba.
mwamba ni Yesu mwamba,
Imba mwamba, mwamba, huyu mwamba, oh, mwamba, eh.
mwamba ni Yesu mwamba, mwamba ni Yesu mwamba.
Haleluya. Cheza kwa Bwana tena. Cheza. Ha. Cheza, tena namna. Njia zake ni za kweli mwamba. Huyu mwamba.
Mwamba ni Yesu mwamba,
Eh. Rehema zake ni za kweli mwamba. Imba mwamba.
mwamba ni Yesu mwamba,
Upendo wake ni wa kweli mwamba. Haleluya.
mwamba ni Yesu mwamba,
Mwamba. Njia zake ni rehema na kweli. Imba mwamba, eh.
mwamba ni Yesu mwamba,
Mwamba, eh. Mwamba ni Yesu, eh.
mwamba
Oh, mwamba.
mwamba ni Yesu mwamba,
Oh, mwamba ni Yesu, eh.
mwamba ni Yesu mwamba,
Oh, Baba, Baba, eh.
mwamba Ni mwamba umefanya, wewe ni mwamba, imba mwamba,
Mwamba ni Yesu, mwamba,
mwamba,
mwamba ni Yesu,
mwamba, mwamba,
mwamba ni Yesu, mwamba,
mwamba,
mwamba ni Yesu, mwamba.
Twende cheza kwa Bwana. Yeye ni mwamba imara. Tumemwona Bwana akiwa mwamba maishani mwetu. Hey. Tumekuona Bwana, tuna kila sababu za kusema wewe ni mwamba. Haleluya. Yeah. Yesu anaweza. Yeah. Yesu anaweza. Imba nami. Yeah.
Yesu anaweza.
Yeah.
Yesu anaweza.
Yeah.
Yesu anaweza.
Hallelujah. Oh Baba anaweza. Anaweza, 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 anaweza. Yesu anaweza. Anaweza, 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 anaweza. Yesu anaweza. Iba anaweza, eh.
Anaweza, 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 Anaweza.
anaweza, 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 anaweza. Eh.
Yesu anaweza.
Awambie anaweza, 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 anaweza.
Anaweza, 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 Yesu anaweza.
Tena anaweza, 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 anaweza.
Anaweza, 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 anaweza. Yesu anaweza.
Hallelujah. Cheza kwa Bwana, anaweza. Anaweza, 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 anaweza Baba. Yesu anaweza. Anaweza, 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 Yesu anaweza, Yesu anaweza. Imba nami, anaweza, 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 anaweza.
Anaweza, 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 anaweza.
Hey.
Yesu anaweza.
Anaweza, anaweza, hey.
Anaweza, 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 anaweza.
Anaweza, oh, hey.
Yesu anaweza.
Yeah,
Hakika Yesu anaweza. Kwa miguu yako simama, ufumbe macho yako, tunaenda kumwabudu Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukafanye connection na Mungu. Haleluya. Anasema yuko karibu kuliko hata nguo tulizovaa. Haleluya. Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Oh, heshima, heshima, sifa zote, sifa, matendo, Baba, matendo yako ubarikiwe, Baba, Baba, heshima, heshima, oh Baba, sifa, Baba, matendo, oh matendo yako ubarikiwe, Heshima, hizo heshima Baba, oh sifa zote Baba, sifa, hayo matendo, oh matendo yako ubarikiwe. Mwambie Bwana kwa haya maneno. Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Oh, ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Hizo heshima Baba, oh, heshima, sifa zote,
Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Bwana kwa wema wako na nguvu zako. Baba, asante kwa siku nyingine njema ambaye Bwana umetupa mchana wa leo. Watoto wako tuko nyumbani mwako, tunahitaji Roho wako akatuhudumie masaa haya. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu akatembee kwa kila mmoja Mfalme. Ni siku ambayo tulikuwa tumeingojea na ni siku ambayo imewadia. Tunaomba Bwana ukatuhudumie sawa sawa na mapenzi yako. Tunahitaji nguvu zako zikatembee katikati ya ibada hii mchana wa leo. Tunahitaji nguvu ya uponyaji, tunahitaji nguvu yako Bwana, operesheni yako ikashuke juu ya kila mmoja. Achilia neema yako na nguvu zako Baba. Tunahitaji kibali mchana wa leo, tunahitaji kibali Bwana kutoka kwako Baba, ukatuhudumie jinsi upendavyo. Nasi tumejishusha kimya Bwana chini ya madhabahu yako. Tunahitaji uwepo wako Jehova Nisi. Tunakemea kila roho za usingizi zitakazoenda kuiba fikra na mawazo. Tunahitaji Bwana ukatuhudumie jinsi upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Tuko mezani pako Bwana, tuko Bwana imani pako, tunakuhitaji mchana huu Baba, ukaomba tusimame. Haya ni ya kwako, tupige makofi ambayo atakayegusa pale mbingu, makerubi na maserafi tusikie. Ongeza makofi, haleluya! Ongeza makofi, haleluya! Amina. Naomba tukae. Huu ni wakati mzuri wa kwenda kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mtumishi wa Mungu ambaye amempaka mafuta, ambaye ni mchungaji Reverend Steve, pia Bishop, lakini pia pasipo hayo, ili upige makofi na kuunganisha, ni mwalimu wa chuo cha Grace Bible College hapa. Piga makofi, piga makofi sana. Na mchungaji huyu amekuwa baraka sana kwetu. Baba, tunakupenda. Na vijana wa kanisa la Disciples of Hope Revival Church, tuko tayari kusikia neno ambalo Mungu amekupa kwa ajili yetu. Wakati anakuja baba anasimama, naomba tusimame wote. Karibu sana bebe bishop wetu Biblia. Piga makofi wakati baba anakuja. Karibu sana baba, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ongeza makofi yako. Karibu sana baba, karibu sana. Amina, karibu sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi. Kipekee kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa kunipa nafasi na fursa kuweza kuwa na ninyi katika siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa kuninyoshea fimbo na kuona kwamba ninastahili kushiriki pamoja na nyinyi katika sherehe hii ya vijana katika siku ya leo tarehe 22. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Lakini jambo la pili, nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor George. Mungu akubariki baba yangu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Hiyo amefanyika baraka sana kwenye maisha yangu. Shukuru sana kwa sapoti kubwa unayoifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen.
Jambo la tatu nishukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Agnes. Hebu mpigie makofi.
Amen. Amen.
Pastor Agnes ni mtu wa Mungu kweli kweli.
Amen.
Ni mtu wa imani.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Ni mchungaji wangu, ni nabii wangu, ni mkuu wangu wa shule, mkuu wangu wa chuo.
Amen.
Kwa hiyo niko kwa mkuu wa chuo hapa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nina mtihani mkubwa wa kufanya nisikosee mbele ya mkuu wa chuo. Akaona huyu mwalimu vipi, mbona ananiaibisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipa fursa na kibali hiki. Lakini tatu, nishukuru Mungu kwa ajili ya wenye viti wa vijana pamoja na uongozi mzima. Hebu tupige makofi kwa ajili yao.
Wote waliohusika kwa kweli walikuwepo, inawezekana watumishi wengi, lakini mmeona kwamba nina kitu kwa ajili ya kusema na vijana katika kanisa la Disciple. Mungu awabariki sana kwa kuniona na stahili na ninafaa kuweza kuzungumza na nyie katika siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Na la nne ni washukuru vijana wote. Hebu tuwapigie makofi vijana wote. Vijana kwa kazi nzuri, kazi ya Bwana. Mungu awabariki. La mwisho ni washukuru waimbaji na wapiga mziki, kwa kweli mmewasha moto.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kweli tumejisikia vizuri, mmetuongoza vizuri kwenye praise and worship. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nakuja nasikia huo mdundo nasema haleluya, kuna nini kwenye kambi ya Waebrania? Yaani watu wanawasha moto.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana wapiga mziki, Mungu awabariki sana. Ninawapenda zaidi sana. Pokea hongera zangu. Kazi ya Mungu inapendeza. Hongereni kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Kazi ya Mungu kwa kweli inapendeza. Hatukuanza hivi, ni mkono wa Bwana umetubeba. Kila anayekuja mahali hapa anaona mkono wa Mungu umetubeba. Kilichoanzwa na Bwana, ukitaka kujua kilichoanzwa na Bwana ni mabadiliko na matokeo.
Amen.
Kila siku kinapiga hatua moja kwenda hatua nyingine.
Amen.
Kwa kweli Mungu awabariki. Hadi leo nimeona mabadiliko tena. Mungu awabariki sana.
Amen.
Baada ya kusema hayo, nimshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, ninakuinua. Ni vizuri kama nini mtumishi wako umeona ni vyema niweze kusema katika ibada hii ya maadhimisho ya wiki la vijana katika kanisa lako na mtumishi wako uliyemsimika mahali hapa. Baba, asante kwa sababu mimi ni chombo ambaye Mungu unaenda kunitumia kujenga na kuinua tena kizazi kipya. Baba, asante kwa ajili ya utukufu wako na upako wa leo ambao umeuachilia. Ninaamini Bwana ya kwamba una jambo kwa ajili ya vijana. Na sasa najiweka mikononi mwako, naomba Bwana nikaseme kile tu ambacho Bwana kinatoka katika madhabahu yako ya mbinguni, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Kwa wasionifahamu, nimeshatambulishwa, lakini acha nijitambulishe. Naitwa Mchungaji Steven Sebastian, Reverend, lakini pia askofu kijana.
Amen. Amen.
Niliwachekesha Mombasa nikawaambia watu walishazoea kuona maaskofu wazee. Sasa Mungu amepindua meza. Sasa hivi Mungu anawatumia hata vijana. Kwa hiyo usijione kwamba haiwezekani, inawezekana kuitwa na wewe bishop.
Amen. Amen.
Mimi sikuwahi kuwaza kama siku nitaitwa bishop nikiwa na umri huu. Nilijua naweza nikawa na miaka 60 huko 70, 80 ndo niitwe askofu. Kwa hiyo wakati mwingine huwa najishtukiaga, ni hivi ndio askofu au ndio nini? Lakini ndio hivyo Bwana alikusudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mara nyingi huwa napenda kukaa kwenye lile neno la Paulo anayesema mtume mdogo kuliko wote.
Amen.
Na mimi wakati mwingine wanajiita askofu mdogo kuliko wote. Ndio maana mara nyingi wanapenda kuwatanguliza wale maaskofu wazee wazee kwanza alafu mimi wa mwisho kabisa kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu akiamua hakuna awezaye kupinga.
Amen.
Na Mungu akisema ndio, hapana wa kukataa kabisa.
Amen.
Mara nyingi Mungu amekuwa akinisemesha sana kwa habari ya kwamba si fahamu zangu, ni yeye aliamua. Kwa hiyo lazima ifikie mahali nitambue na nikubali kwamba ni yeye aliamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunajua ni maadhimisho ya sherehe za vijana ndani ya kanisa. Kwa kweli nimebarikiwa kuona kwamba wiki za vijana ni kama zimeendana. Kule ni wiki ijayo, huku ni leo. Kwa hiyo ni kama vile Mungu alipanga ratiba vile. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kinaenda vizuri na Mungu ni mwema. Leo nitagusia sana na nitazungumza na vijana. Vijana, Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nitagusa sana na nitazungumza kwenye hilo eneo La vijana. Na iko sababu inayonifanya niguse niongee sana na vijana, kwa sababu tunaona bado tuna wajibu kama kanisa la kuwekeza kwa vijana. Tunao wajibu kwa sababu asilimia nyingi leo hata kwenye taifa letu wengi ni vijana. Ndio maana kama kuna uharibifu na machafuko yoyote, waanzilishi ni vijana. Mahali popote adui akitaka aharibu taifa anaanza na vijana. Kwa nini? Kwa sababu vijana kibiblia wameandikwa ni nguvu. Lakini mahali pengine vijana ndio wamebeba hatima ya taifa. Kwa hiyo kama taifa linaamini kwa habari ya ukuaji wa ustawi wa taifa unatokana na vijana, hata kwa kanisa lazima tubadilishe mtazamo, tuamini ya kwamba vijana tukiwekeza ndio wataleta mabadiliko kwenye taifa letu na kanisa letu.
Amen.
Leo tunaona vijana, tunaona wanafanyika, wanatumika kwa njia zisizo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kanisa hatukuwajenga. Tungewajenga ndani ya kanisa, tukaachilia hofu ya Mungu ndani yao, tukaachilia roho ya kumpenda Mungu ndani yao, wasingetumika vibaya. Taifa letu lingeenda vizuri, kanisa letu lingeenda vizuri, Bwana angetukuzwa kwao. Lakini leo tunaona nguvu kubwa inatumika kwa kanisa, hata kwa serikali kuwadhibiti vijana. Kwa nini? Vijana hawakupata muda wa kufundishwa.
Amen.
Leo niruhusu nikufundishe.
Amen.
Leo niruhusu nikufundishe.
Tuko tayari.
Bwana amenitia mafuta niseme na wewe leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Angalia tu hata kwenye mtandao, kwenye hizi network, hizi mitandao na nini na nini, wanaotumika wengi ni vijana. Adui amewekeza sana kuharibu vijana. Na sababu inayomfanya, kwa sababu Biblia huwa haisemi uongo. Ikisema kijana ana nguvu, ni kweli ana nguvu. Ndio maana unaona kijana mmoja tu anaweza kushawishi watu 100 wakafanya uovu na uharibifu.
Amen.
Leo mabaya tunayoyaona ni kijana mmoja tu ambaye alifanya. Kwa hiyo vijana wanapaswa wawekeze sana. Tulipotambua hilo, mimi nilipolijua hilo, nimetumia muda mrefu sana kuwekeza kwa vijana. Imefikia mahali nimezuia kabisa hata Jumapili vijana wasiende nyumbani. Ibada ikiisha, wale chakula pale wakae wafundishwe. Wakae wafundishwe. Maana wanahitaji kufundishwa kuliko chochote kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tutaongea na Mungu akinipa neema la kusema, nitasema kile ambacho Mungu atataka tuseme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka tusome, tuongee kitu kinachosema mambo ya kuepuka ili kijana afike kwenye malengo yake. Mambo ya kuepuka ili kijana aweze kufika kwenye malengo yake. Kijana asiye na malengo, huyu ni kijana mzururaji. Kijana asiye na malengo, huyu ni kijana jobless. Kijana asiye na malengo ni kijana ambaye sio wa kufaa kwenye jamii.
Amen.
Kwa sababu kijana yeyote aliyezaliwa akajua ya kwamba yuko hapa duniani huwa ana malengo. Wangapi vijana wana malengo huku ndani? Kijana yeyote huwa ana malengo, awe wa kike awe wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu malengo yatamfanya kijana huyu atembee pasipo kujikwaa. Biblia inasema pasipo maono watu wanafanyaje? Watu wanaangamia, wanashindwa kujizuia pasipo maono. Kwa hiyo kijana akikosa maono, akikosa malengo, huyu kijana atakuwa mtabishaji. Hata ndani ya kanisa ukiwa na vijana wasio na malengo watakutesa. Mchungaji, watakutesa sana. Hawana malengo. Niliwahi kuambia mimi kanisani pale, usijifanye unajua kunena kwa lugha sana hapa. Kuna kunena kwa lugha na kufanya kazi. Nena kwa lugha, fanya kazi. Wewe ni kijana, kesho kutwa utaniambia baba nataka nioe, tuanze kuchangia hata kitanda tena. Mwambie wenzako haiwezekani.
Haiwezekani.
Na mabinti muangalie, si tu roho wa Bwana asema wewe ndio mke wangu. Muangalie kwanza ana malengo.
Amen.
Kama ana malengo achana naye, sio dhambi.
Amen.
Naongea vibaya ye. Kijana yeyote lazima awe na malengo. Na malengo ndiyo yametufikisha hapa tulipo.
Amen.
Ukimwona Pastor Agnes alikuwa na malengo. Ukimwona Pastor George alikuwa na malengo. Na malengo mara zote, mtu anayetembea kwa malengo huwa anafikia hatima njema.
Amen.
Yule ambaye ana malengo mara zote huwa ni mtu wa kushika hapa na kuacha hapa, haivishi jambo.
Amen.
Hebu sema Bwana Yesu, ninaomba ibada ya leo, na ninapoadhimisha sherehe ya vijana, nitembee kwa malengo, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba ibada ya leo, na ninapoadhimisha sherehe ya vijana, tembee kwa malengo, Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, mimi sio mzurulaji, mimi ni kijana mwenye nguvu, mwenye malengo, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, mimi sio mzururaji, mimi ni kijana mwenye nguvu, mwenye malengo, kwa jina la Yesu.
Shangilie Yesu.
Amen.
Wewe ni mwanafunzi, kuwa na malengo.
Amen.
Wewe uko kazini, kuwa na malengo. Unafanya kazi ili iweje? Uwe na malengo. Wewe ni mtumishi kanisani, uwe na malengo. Kwa nini namtumikia Mungu? Baada yake ni weje? Wewe ni unasema na umri mdogo, kuwa na malengo. Bwana asifiwe.
Amen.
Malengo yatakusaidia. Sasa leo tunataka tuone mambo ya kuepuka sasa ili kijana aweze kufikia malengo. Kwa sababu kijana aliyeokoka ana malengo. Hatuokokagi tu hatuna malengo, tuna malengo. Siku moja mimi nilikuwa nawaza, nilikuwa napenda sana, nilikuwa napenda kazi ya jeshi sana. Sijui kwa nini, nilikuwa naipenda tu. Sasa siku moja nikawa nawaza, nasema, unajua sasa hivi ningekuwa jeshini. Na kama jeshini sijui ningekuwa na nyota ngapi. Nilikuwa nawaza kwa sababu lengo langu ilikuwa hata kama nikiingia jeshini nisiwe wa kawaida. Nisiwe wewe unaingia kazini unakuwa wa kawaida. Sema, hebu muangalie mwenzako. Mwambie acha ukawaida. Kia kazini hauna hata kacheo. Ukiingia shuleni tafuta. Wengine wanaitagwa head boy, wengine wanaitwa nini? Wewe hamna. Mtoto wa mlokole hauna malengo. Sasa huyo Mungu wako ni Mungu wa namna gani? Si umuache tu huyo Mungu. Kwa hiyo nilikuwa siku moja nawaza ningekuwa jeshini sasa hivi ningekuwa sijui na nyota ngapi, sijui ningekuwa naitwaje. Unaona? Nikawaza, lakini nikafikia mahali ufahamu wangu unarejea. Mungu ananiambia hivi, wewe sasa ni zaidi ya mwanajeshi.
Amen.
Wewe sasa ni jeshi la mbinguni.
Amen.
Yaani ile ndoto ulikuwa unaiona Mungu amekupa na zaidi. Maana mimi ni kamanda wa ufalme wa mbinguni. Ni kamanda wa jeshi la mbinguni.
Amen. Amen.
Nikifikiaga hapo nasema kumbe sijakosea, bado niko kwenye malengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bado uko kwenye malengo.
Amen.
Tembea kwenye hayo malengo.
Amen.
Sasa yako mambo ya kuepuka ili kijana aweze kufikia kwenye malengo. Na leo tutayagusa hayo mambo ya kuepuka ili uweze kuyaepuka. Siku moja nikutane na wewe umefikia kwenye malengo, uniambie Bishop, ulifundisha na mimi nimeyashika. Jambo la kwanza, kijana mwenye malengo lazima aepuke ili aweze kufikia kwenye hatima yake ni uovu. Hebu sema uovu.
Uovu.
Sema uovu.
Uovu.
Hilo ni jambo la kwanza, na vijana hawataki kusikia. Ukisema uovu anaanza ameanza sasa. Haya ni mambo sasa, analeta mambo ya kizee sasa. Mimi ni kijana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uovu. Jambo la kwanza ambalo ni sumu mbaya kwenye maono ya kijana ni uovu. Kijana akipenda penda uovu hatafika kwenye malengo.
Amen.
Alikuwa shuleni anapenda penda uovu, ataachishwa shule, atafukuzwa. Alikuwa sijui kwenye kazi anapenda penda uovu, ataachishwa kazi. Kwani amependa uovu. Moja ya sumu mbaya inayosababisha vijana wengi leo kukosa kufikia kwenye malengo ni uovu. Nataka leo tuangalie uovu.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 39 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 14. Nisomee pale. Uovu.
Amina. Biblia inasema
Kijana, usikumbatie uovu.
Amen.
Usipende pende kula dhambi. Pastor Agnes anioni, unatafuna tafuna dhambi, unatafuna maisha yako. Pastor Agnes alishapata maisha yake. Yeye ndoto yake tayari alishaifikia. Bwana asifiwe. Yeye ndoto yake tayari. Ni wewe ndiye unayeharibu nini? Ndoto. Haitupi kazi ya sisi kukufuatilia. Unajua leo watu vijana wanataka tuwafuatilie kila kona. Hiyo message nani amekutumia? Hatuna huo muda. Hebu mwambie wenzako wachungaji hawana huo muda.
Wachungaji hawana huo.
Lakini tukufundishe ya kwamba yani hayo unayoyafanya ni kwa maangamizo yako mwenyewe.
Amen.
Yani wewe fanya, iwe gizani, iwe mahali pengine. Wengine wanasema eti tutaenda Dar es Salaam, Pastor Agnes yuko Moshi. Sawa, we nenda, utaharibu mwenyewe ndoto zako, kwa sababu uovu mara zote unaharibu malengo.
Amen.
Unaharibu malengo. Fanya gizani, fanya nuruni, fanya mahali popote, we fanya, lakini sisi tunakusaidia leo ya kwamba epuka uovu ili ufike kwenye malengo.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo, nisomee kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 39 kuanzia mstari wa 7 unasema, ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo,
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
mke wa bwana wake akamtamani kijana aliyeitwa Yusufu.
akamwambia, lala nami.
Akamwambia, kijana, lala na mimi.
Mstari wa 8, lakini akakataa.
Yusufu aliyekuwa kijana mchanga, hajaoa, ana miaka, inawezekana alikuwa na miaka 19, inawezekana 20, akakataa.
Akamwambia mke wa bwana wake,
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama,
tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu,
bwana wangu hajui kitu kilichowekwa.
nyumbani, na vyote
Ehe.
alivyonavyo amevitia mkononi mwangu.
Ndio. Ehe.
Lakini mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe.
Ndio. Ndio mimi. Ila wewe.
Kwa kuwa wewe u mkewe.
Ehe.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Nifanyeje ubaya, uovu mkubwa huu nimkosee Mungu? Akafanyaje Yusufu?
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku.
Kila siku anasema na yeye, asubuhi, mchana, jioni, anamsumbua, kijana vipi? Ile ombi langu kijana vipi? Kijana vipi? Inawezekana akawa anampa na viela, inawezekana akawa anampa na nini. Kila siku akamsumbua. Ehe.
Lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye.
Hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ehe.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katikati watu wa nyumbani humo ndani.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaingia, akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Amen. Vijana wangapi leo wanaweza kukimbia? Vijana wangapi leo wanaweza kukimbia? Wengi leo fursa. Vijana wenzangu situpo, fursa. Nitachekwa na wenzangu, fursa. Nimeikosa fursa. Kutembea na mwalimu fursa. Kutembea na bosi fursa. Hii ni fursa. Wengi wameuona uovu leo ni fursa. Naongea na vijana.
Amen.
Leo napiga mle mle.
Amen.
Mle mle. Mle mle. Yaani napita pale pale. Kuna vitu tumeviita fursa lakini ni dhambi. Ni uovu. Tumeviita fursa. Yusufu alikuwa na ndoto. Wangapi wanajua ndoto ya Yusufu? Wangapi wanajua ndoto ya Yusufu? Yusufu aliota ndoto ya kwamba anakuja kuwa kiongozi mkubwa. Na paka ndugu zake watamsujudia, mpaka mama yake atamsujudia. Na ile ndoto aliyoota Yusufu alitakiwa hailinde kwa sababu ni malengo. Na shetani alijua namna ya kutaka kuiharibu ndoto ya Yusufu, malengo ya Yusufu. Akatumia njia alizoweza. Moja ya njia ambayo alitumia shetani ni ya uovu. Njia ya nini? Ya uovu.
Na uovu ambao shetani alitaka autumie ni uovu wa zinaa kwa Yusufu. Na ulikuwa kwenye mazingira magumu na mabaya ya kutisha. Kwa sababu Yusufu alikuwa mtumwa kwa Potifa. Na bwana wake alikuwa ni yule baba Potifa na mke wake. Maana yake usipowasikiliza hawa hauna kazi. Wangapi leo wamemkosea Mungu kwa sababu wameogopa watafukuzwa kazi? Unakuja tu na vilio vingi wachungaji tunaviangaliaga, sio kama hatujui, tunajua. Mtu anakuja analia, anatubu hapa kwa machozi. Hii analia hapa, ujue hii kuna kitu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale vijana waliookoka ndio hiyo utaisikia. Lakini wale vijana ambao wamekosa hofu ya Mungu hawanaga hiyo kitu. Wao fursa wanapita nazo. Fursa wanapita Yusufu amepata fursa kama wewe unavyoiona ni fursa.
nazo.
Mama anamwambia kijana, lala na mimi. Ukitembea na mimi utapata, nitabadilisha jina lako, mshahara wako nitauongeza. Unasikiaje bosi anakuambia na uongeza mshahara wako mara mbili? Na uongeza mshahara wako mara mbili. Yusufu anaahidiwa ahadi nyingi. Anaambiwa kijana, hata bosi hayupo. Unajua sasa Potifa alikuwa ni mtu mkubwa kwenye ile nchi. Alikuwa hakai kwenye mji wake. Anaweza akaondoka mwezi, miezi, hajui nyumbani kwake. Yule mama anamwambia kijana, unachelewa, unachemka wapi? Inawezekana Yusufu alikuwa na marafiki wake wala wafanyakazi wenzake, anaenda kuwaomba ushauri. Bwana, madam ananitaka nifanyeje? Wanamwambia, aise wewe ni mshamba kweli, unachemka wapi kama leo? Unaenda unaambia marafiki zako, aise yule bosi sasa inakuwaje, amejichanganya bwana. Wewe ndio umejichanganya. Hebu mkazie macho jirani yako. Ambie usijichanganye. Usijichanganye. Vijana wenzake wanamwambia Yusufu, wai, hiyo ndio fursa ya kubadilisha historia kutoka kwenye utumwa kuwa bilionea, kuwa tajiri. Changamkia hiyo fursa. Mke wa Potifa na kila kitu. Mke wa ni siku moja tu, tena ni dakika. Wewe kimbilia fursa hiyo. Amekuahidi atakupa mitihani, akitunga mitihani atakupa majibu, atakupa nini zile sponsor zile nini, atakuinua kazini. Changamkia hiyo fursa. Vijana wetu leo wanachangamkia. Wanachangamkia. Na tunawajua wanachangamkia. Siku maji akimzidi shingo ndio anaanza sasa kutubu. Mchungaji jamani, ni yule bosi jamani, aliniahidi mavitu mengi, ikawaje sasa? Leo tunaona wanafunzi wetu paka aibu mavyuoni. Ni mwanafunzi wa anasali kwenye makanisa yetu, lakini mambo anayoyafanya ni mabaya. Yaani ana sura mbili, kanisani ni mlokole, nje si mlokole. Nisipoishi naye sasa huyu profesa nitafeli mitihani. Nani alikwambia utafeli mitihani? Kuna wenzako walifanya hivyo na baada yake waliishi maisha magumu. Unaitwa shuleni, mtoto amefanya mambo ya ajabu kabisa na ameokoka. Kwa nini? Mwalimu aliniambia atanisaidia, atanifanya nini? Uovu. Ndio maana nimesema kijana na malengo, usipende vya kupewa. Hebu mwambie wenzako usipende vya kupewa.
Usipende vya kupewa.
Una nguvu, fanya kazi. Haleluya. Ninasema hivi na vijana wa kike na wa kiume, una nguvu, tafuta vya kwako.
Amen.
Hivi vya kupewa pewa vina gharama.
Amen.
Ninasema na mtu hapa.
Amen.
Ninasema na mtu hapa.
Amen.
Usipende kulelewa lelewa. Baba yako na mama yako tu ndio wanaweza wakakulea. Mtu mwingine hawezi kukulea. Na hata akikupa mwambie unanipa ya nini? Malipo yake ni nini? Mimi nimezoesha kuwafundisha wanangu. Jumatatu ikifika na wapaga hela ya kula shuleni. Nawaambia wanangu nawapa hela ya kula shuleni. Ni mimi tu ndiye naruhusiwa kuwapa nyie hela ya kula, sio mtu mwingine. Maana yake nawajengea kwenye mtazamo kwamba mwenye mamlaka ya kunipa pesa ni baba tu, sio mtu mwingine. Hata danganywa. Hata danganywa. Unidanganye kwa laki.
Danganye kwa 50,000 inanisaidia nini? Uovu. Hebu mwambie mwenzako uovu. Vijana wengi wameshindwa kufika kwenye malengo yao kwa sababu ya uovu. Wengi kwa sababu ya uovu. Wamependa. Ndio maana leo tunaona mambo mengi yanatokea. Tuko duniani na tuko mbinguni. Unajisikiaga lile neno mashangazi?
Shanga.
Ziliwezea wanaongea na vijana.
Ndio.
Na ili mniolewe lazima niongee lugha yenu.
Amen.
Nimepata limshangazi. Sawa. Limshangazi sawa. Litakushangazi tu. Litakushangazi tu. Sijui kwa mama sijafuatilia, kwa mabinti wao wanasemaga nini sijafuatilia. Sijajua, labda nitafanya uchunguzi. Wanasemaje? Mjombazi. Kwa hiyo kuna mshangazi na mjombazi. Unaona hivi Kiingereza hivi vile badilisha. Nimepata limjombazi. Sawa. Limjombazi, naenda kazini jamani, naenda kanisani, linakuleta na gari na kushusha pale. Mjombazi. Sawa. Tuna mchango jamani, tumeambiwa na mwenyekiti wa vijana tuvae sare nyeupe. Mjombazi unasemaje? Sawa. Mjombazi anafanya mambozi. Sawa, yeye afanye. Uovu. Hebu sema uovu.
Uovu.
Hebu nipungie mkono kijana.
Amen.
Uovu.
Amen.
Sasa yapi ni madhara ya uovu? Yapi ni madhara ya uovu? Vijana wengi wanalia, watoto wengi wanalia kwa sababu hawakufundishwa ya kwamba uovu utawakatisha kwenye ndoto zao. Yapi ni madhara ya uovu? Moja, kupoteza kibali kwa watu muhimu. Uovu utakupotezesha kibali. Uovu utakuondolea kibali kwa watu muhimu. Wewe jichanganye tu. Na usichokujua, ili ufikie malengo unahitaji watu. Malengo. Rasilimali ya kwanza ya mtu kumfikisha kwenye malengo ni watu. Ndio maana Mungu huwa anampa mtu watu ili ufike kwenye ndoto yako. Ukikosa watu hautafika kwenye ndoto yako. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya uovu inakuondolea kibali kwa watu muhimu. Watu muhimu wanakuacha. Inawezekana ni mchungaji wako, inawezekana ni mzazi wako, inawezekana ni nani, anaanza kuondoka kwako. Kwa nini? Wewe ni mtu mwenye uovu. Eneo la pili. Jambo la pili, kupoteza kibali na neema ya Mungu. Kupoteza kibali na neema ya Mungu. Yusufu alijua angefanya ule uovu, angepoteza kibali na neema ya Mungu. Kilichomfanya aende kwa Potifa ni kibali cha Mungu. Kilichokupa hiyo kazi ni neema ya Mungu. Kwani ni elimu yako mpendwa? Eti ni elimu yako? Leo wewe unaitwa fulani, wewe leo unaitwa nesi, wewe unaitwa nani, wewe unaitwa mfanyakazi. Ni nguvu yako? Kibali cha Mungu. Wako watu waliosoma kama we hawana kazi, wako nyumbani. Kama uamini, njoo tutakuonyesha. Kuna wengine wamesoma na madigrii yao lakini wako nyumbani hawana kazi. Mimi kijana mmoja akaja nimwombee, ana degree moja, nimwombee, hana, ametafuta kazi amekosa, na sasa ana wazo, anataka aanze kuchoma mahindi. Nikamwambia mtaji wa mahindi ni shilingi ngapi? Akaniambia mchungaji, nikiwa na 20,000 naweza. Nikamwambia basi wewe hauhitaji maombi, unahitaji mtaji. Chukua hii 20,000 nenda kauze hayo mahindi na Mungu atakuonea hapo. Ana degree lakini amekosa kazi.
Neema na kibali cha Mungu. Ukitaka upoteze kibali cha Mungu, fanya uovu. Ukitaka upoteze neema, fanya uovu. Yaani unaona mambo hayaendi hata kanisani. Mambo kazini hayaendi. Kwa nini? Uovu umegusa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Hapa nizungumze kwa mabinti. Kupata mimba zisizotarajiwa. Kupata mimba zisizo na wengine wanasema wapi mchungaji? Wapi mchungaji? Siku hizi sayansi imeendelea. Sawa, iendelee, lakini siku ya mwizi ni 40. Utapambana mzee kana kataa, siendi stoki, niende wapi? Kataa. Siku ya kufa nyani miti yote inafanyaje? Inateleza. Kwa jina la Yesu hiyo miti iteleze. Kama wewe unagusaga huo uovu, hiyo miti iteleze.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Uumbuke mchana kweupe. Hey, maana umeua vya kutosha. Vijana wameua vya kutosha. Sio hapa lakini mimi nasema tu kwa sababu panarekodiwa, wengi watasikiliza. Sio nyie. Hebu jipigie makofi. Sio nyie.
Amen. Amen.
Vijana wengi wameua vya kutosha. Wachungaji tunajua binti akiolewa anateseka kupata ujauzito, anaenda maombi na maombi, ananyweshwa mafuta mpaka maji, hamna mimba, hamna. Kumbe damu. Damu, hebu sema damu.
Damu.
Damu huwa inadai mpaka tone la mwisho.
Amen.
Usilolijua, damu ya Abili ilidai mpaka tone
la mwisho.
Wale ambao uliwatoa kwa sababu wewe ni mjanja, tunakula ujana, tunakula nini? Mpaka tone la mwisho. Leo umeolewa sasa unataka. Kumbe ndio ulikuwa umewekewa uzae mtoto huyu. Kumbe ndio ulikuwa umewekewa uzae watoto wanne na wote bahati mbaya ume Vijana, mtu akipata mimba anaendelea tena na ndoto zake. Anaendelea tena na ndoto zake. Jamani, acha tu nikwambie, sisi tunakutana sisi na mambo. Binti mmoja nikakutana naye siku moja analia, akaniambia mchungaji, naomba uniombee. Ana katoto kadogo. Nikamwambia nini shida? Analia, dunia ina shida. Nikamwambia dunia imekuwa na shida gani? Dunia haina shida, watu ndio wana shida. Unajua ukitaka umpate mtu wakati mwingine ongea naye kwa utani ili afunguke. Watu ndio wana shida. Akasema mchungaji, wewe acha tu. Ni kweli watu wana shida. Unaona huyu mtoto? Nikamwambia ehe, baba yake aliniahidi atanioa. Ehe, nikiwa chuoni. Ehe, ikawaje? Ndio hivyo tena mchungaji, ndio tukapata huyu mtoto. Sasa hii yuko wapi? Amesema hana mpango na mimi. Na wewe mambo yameharibika. Haleluya. Tulikuwa na president alitunyoosha yule, alisema mtu akipata nini asije tena shuleni. Ile alitunyoosha yule. Kipata umejifuta. Na mimi ningetoa ushauri hata hizi uzazi wa mpango ziondolewe. Sifutwe. Nilikuwa naongea siku moja juzi, tulikuwa na semina pale kanisani ya mwalimu mmoja alikuja pale kufundisha, yeye ni mwalimu wa sekondari Dar es Salaam. Anasema mchungaji, ni kitu cha ajabu kabisa sasa hivi kinafanyika kwenye nchi hii na kwenye serikali na kwa watu. Watoto wanaenda kuchomwa sindano. Watoto. Sindano za nini? Za kuzuia. Unaona? Maana yake unamfungulia huyu mtoto, huyu kijana mlango ya kwamba you are free. Unaona? Lakini unaonaje akijua ya kwamba mshahara wa dhambi hapa hatupo. Tunayetumia hayo mambo hapa hatupo. Tumia ukiolewa, haina haja. Maana yake ukiwa binti sasa unatumia, sisi unatupa tunajiuliza maswali mengi. Umekuwa Mariamu nini? Kuna watu Mariamu wapo hawataki kupata kwa uwezo wa Roho Takatifu, wapo. Sasa sisi unatupa maswali. Uovu kwa mabinti, ukizoea uovu madhara yake Utapata kitambi kisicho na chakula, na hicho kitambi kitakuaibisha. Utaanza kuona aibu. Ulikuwa unapita njia hii, utatafuta njia nyingine. Tulikuwa unatusalimia Bwana asifiwe, sasa hivi tukikutana naona sema sasa hii mambo yamekuwa tete. Hata mjini hapakaliki, utarudi kijijini kwenu. Na mimi maombi yangu ukapauke hatari, maana ulimkataa Mungu.
Hey. Amen.
Maana ulimkataa Mungu. Kwa hiyo leo tumepata watoto, ndio hao watoto wanaitwa sikujua, sikutarajia, maajabu, uchungu, matatizo. Tunaita watoto majina kwa sababu ya uovu. Mama anamchukia mtoto bila sababu. Ukimuuliza nini shida, huyu ndiye alinikatia ndoto zangu. Yaani lione lijinga hili. Yaani mtoto unamtukana, unamkashifu kwa sababu ulizaa bila matarajio. Kwa hiyo hasira yako ni kwa sababu yule aliharibu ndoto yako. Sasa hivi ningekuwa Marekani, sasa hivi ningekuwa wapi? Sijui nilitokana wapi na wewe. Sio ulitokana wapi? Wewe ulipenda uovu. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu, tusaidie, tuweze kupona kuanzia leo.
Bwana Yesu, tusaidie tuweze kupona kuanzia leo.
Amen.
Amen.
Bado mnanipenda?
Amen.
Mwenyekiti utanikaribisha tena?
Amen. Amen.
Fuatilia utaona. Yaani ukiona mtu binti anamchukia mtoto wake alizaa, yaani huyo mtoto aliharibu ndoto yake. Aliharibu. Na sasa hivi kwa sababu umeshagundua, tukijua umemuita shida, umemjua umemuita mateso, tutajua huyu uliteseka. Umemuita sikujua. Tutajua. Kwa hiyo unabadilisha, unaita majina ya kwenye movie, lakini ukweli ndani ya moyo unao wewe. Humpendi huyo mtoto kwa sababu ulimpata kwa bahati mbaya. Wakati mwingine hata watoto tunawaambia wewe ilikuwa bahati mbaya tu. Kwa hiyo mtoto anazaliwa wa bahati mbaya na maisha yake yanakuwa ya bahati mbaya. Hii injili ya leo kwa vijana.
Amen.
Vijana hoye. Vijana Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa vijana kuingia kwenye ndoa pasipo maandalizi.
Amen. Amen.
Kuingia kwenye ndoa pasipo maandalizi, hajajipanga.
Maandalizi.
Anaingia, hajawa baba. Anaingia kwenye ndoa na hiyo ndoa itakutesa. Utuharibie binti alafu utuachie. Huyo ni chaguo lako, utaenda naye mzee. Utaenda naye. Vijana huko hapa?
Amen.
Sijui kwa pastor wenu, lakini mimi pale kanisani nawaambia kabisa vijana, ukiharibu binti hapa utaenda naye mzee. Sio ulikuwa eti testi mitambo, no. Tunakufungashia. Nenda. Utaenda naye, hauna kitanda utajua, na hatukuchangii kitanda utajua. Wengi wameingia kwenye ndoa pasipo matarajio kwa sababu ya uovu. Tulia, tulia. Mwambie mwenzako tulia.
Tulia.
Subiri wakati ufike. Acha kurukaruka. Subiri wakati ufike. Kama we ni mwanafunzi soma. Utafikia mahali tu. Hayo mambo yapo tu. Utaoa na kuolewa kupo. Kwa nini unakimbilia kuharibu maisha yako? Kuna watu hivi, kuna watu unajua wanasoma wameoa. Vijana oye.
Oye.
Kuna watu wanasoma wameoa. Unamwachia baba mke, unaenda masomoni. Mdogo wangu wa mwisho ni wa kiume. Amefikia mahali tumemtafutia chuo akasome. Chuo cha ualimu. Sasa wakati tumempatia hicho chuo, ndani ya huo muda sasa ili akasome, akaharibu.
Karibu.
Akaharibu. Eti ujana. Braza ujana, sawa. Alivyo haribu na tumeshapata shule na tumesha nini. Sasa nenda shule baba, siku tunamwandalia sasa ende shule, anasemaje? Sasa mzee, sasa blaza, unajua sasa nishaharibu. Ninamwachaje huyu mtu wangu sasa? Inabidi nimuoe nimlete hapa nyumbani ili mimi niende shule muwe mnamhudumia. Tukamwambia wewe ujinga hatuna. Wewe na shule imeishia hapo.
Beba mtu wako, Bwana akae nawe. Mchungaji ana msimamo. Sio kanisani tu, hata kwa jamii. Yaani wewe ulete ujinga ujinga wako alafu sisi tukulelee. Haitafaa. Hebu mwambie wenzako haitafaa. Wewe haujajiandaa kuingia kwenye ndoa ya matarajio, kila siku ibada ikisha unaangaliaga watu. Leo watu wachache, sijui sadaka zitapatikana nyingi ili mchungaji na mimi anipe hapo kidogo, maana hali ni tete nyumbani. No. Hatukusaidii. Pastor, hizi huruma huruma hizi. Yeye apambane. Si alijichanganya. Kijana, usijichanganye. Kama uko karibu na kijana mwambie usijichanganye. Si mchungaji wenu, ni mimi jamani kwenye kanisa langu, lakini wewe hapa lakini najua kwa msimamo wa Pastor Agnes hawezi kukulea. Hawezi kukulea. Yaani wewe uharibu alafu tuje tukulee? No. Yule bwana mdogo alichuo alikisikia kwenye redio. Mpaka leo alikisikia kwenye redio, na tulimwambia kaanzishe maisha yako, utajua utaenda wapi, kaanzishe. Leo yuko huko anapambana machimboni, huko anatafuta ili hakujiandaa. Na ukweli ni kwamba ukiingia kwenye ndoa lazima ujiandae. Usiingie kwa kukurupuka. Ndio maana tukiwa tunafundisha ile ndoa, tunafungisha siku hiyo, tunasema mtu asiingie kwenye jambo hili pasipo kujiandaa wala kujitafakari. Hauna kitanda unabaki kukimbia kimbia tu. Huwezi hata kulipia kodi ya nyumba 30,000 unabaki kukimbia kimbia. Kula kwenyewe kwa mawazo unabaki ukimbia. Utamlisha nini huyo binti? Sio sasa hivi, zamani ndio ilikuwa inasema tutaomba Mungu atafanya njia. Sasa hivi na mabinti wameshajua chakula kinafanyika kwa kupata, kufanya kazi ili tule. Situletee ratiba eti wiki hii tutakuwa kwenye mfungo wa maombi wa masaa 24. Kumbe hauna hela. Unatupigisha mifungo isiyo na maana, kumbe hauna hela. Uliingia kwenye ndoa pasipo kujiandaa. Mabinti nawaambia waangalieni hao watu. Waangalieni, waogopeni. Kijana asikwambia anataka kuoa hajajiandaa. Sija akwambia nakupenda, unaharibu mambo ya watu. Akwambia anakupenda alafu hana chochote, hana nyuma wala mbele. Eti tutapata kwa Bwana. Kuingia kwenye ndoa pasipo kujiandaa. Mimi pale kanisani huwa nawafanyaga makusudi, lakini ni fundisho na wafundishaga. Yaani na ilishakuwa discipline, mtu anaogopa. Nikisikia tu umeharibu, kwa sababu utakuja ujitaje mwenyewe. Mchungaji, nimeharibu. Siku hiyo hiyo unaponiambia nimeharibu, nakupa siku 21. Baada ya siku 21 unaoa mbele ya kanisa. Sasa siku 21 utafanya nini? Mimi sijui. Lakini tunakuozesha kanisani. Yaani hakuna kutuachia mzigo hapa. Uende na mzigo wako. Si ulipenda? Ndio hiyo sasa unaingia kwenye ndoa, kumbe hakuwa chaguo lako, anabaki tena kuwa mwiba kwenye maisha yako, anabaki kuwa mateso. Ndio hicho kilichokuwa sababu pia ya taraka nyingi leo. Unajua sababu ya taraka nyingi leo? Hilo. Watu walipenda uovu kabla ya wakati. Wakaingia kwenye ndoa pasipo kujitathmini. Hata kuoa ni kujitathmini. Uone huyu nitaishi naye kweli kufa na kuzikana, ujitathmini. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hapa hakuna kijana atakayeingia kwenye ndoa pasipo maandalizi.
Amen.
Kwa sababu ndoa ni maandalizi. Jambo la mwisho lingine, uovu utakufanya kuwa mtumwa. Uovu utakufanya kuwa mtumwa. Ukipenda uovu, ukiishi kwenye uovu, utakuwa mtumwa. Wakati mwingine utatamani usimamie maamuzi yako, lakini kwa sababu ulishakosea mwanzo, unajikuta tu unaenda sasa. Jambo la mwisho kwenye hii uovu, magonjwa na mwisho mauti. Magonjwa na mwisho nini?
Mauti.
Mauti. Watu wengi leo wamekufa. Watu wengi leo maisha yao yameharibika. Watu wengi leo wamejiua.
Kwa sababu gani? Kwa sababu waliendekeza uovu. Walivyofanya wakaona hii tayari imekula. Alivyoenda kupimwa akaambiwa tayari umeshaungua. Jamani, mjombazi ameshaharibu. Unafanyaje sasa? Tayari unaona ndoto zangu zime. Jamani, ni yule mshangazi. Ndoto zimeishia hapo, mauti inatokea. Mambo ni mengi, sijui hata mlinipa muda gani. Anaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka.
Aba
Niruhusu nimalizie jambo la pili. Nimalizie jambo la pili.
la pili.
Maana nilikwambia mambo leo nitakupa mawili. Mambo mawili ya kuepuka. Leo nitakupa mawili. Siku nyingine nikija nitakuongeza mengine. Lakini leo nikupe dozi ya vitu hivi Yaani ukitoka muhula huu mwakani tutaongeza vingine tena.
Viwili.
Mkiniita. Ehe. Jambo la pili, uvivu. Sema uvivu.
Uvivu.
Jambo la kuepuka ili uweze kufikia kwenye ndoto zako, uvivu. Vijana wengi hawafiki kwenye malengo yao kwa sababu ni wavivu. Kwenyewe kaite tu kuja kupiga pepo hapa. Kufanya kazi kujishughulisha kauze hata nyanya. Vivu. Angalie mwenzako mwambie wewe ni mvivu. Alafu mwambie kama mvivu tutakujua tu kwenye ibada hii leo. Kavivu. Yaani kijana mvivu jamani ni adui wa kanisa. Kijana mvivu ni adui Mwenyekiti wa vijana upo?
wa kanisa.
Kijana mvivu ni adui wa vijana. Tukitaka tuupindue ulimwengu lazima tumiliki fedha.
Amen.
Lazima tumiliki uchumi. Kijana mvivu. Kitabu cha Mithali. Mimi nachukia uvivu jamani. Nachukia uvivu. Mithali 19 mstari wa 15. 19:15. Mvivu. Huwezi kufikia kwenye malengo yako kama we ni mvivu.
Amen. Nitasoma.
Ehe.
Mithali 19:15 nasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito,
Ndio. Uvivu unamtia mtu katika usingizi mzito.
na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Na nafsi yake mtu mvivu itaona njaa. Kijana hata ukimwambia tuna mchango kanisani tupe 5,000 hana. Sasa wewe ni nguvu kazi ya kanisa ipi sasa? Kijana tukisema jamani tuna mchango wa vijana tunataka tule hata pilau na kuku, zipo Tutachanga 2,000 hana. Hiyo ni shida kabisa. Tunatamani sana uombe, lakini tunatamani pia ufanye kazi.
Amen.
Misingi ya wenzetu wamejitoa kufanya kazi kwa bidii. Leo kwenye makanisa yetu vijana wamekuwa ni jobless, hawana kazi, hawana vitu vya kufanya. Kila siku wewe utupie tupie tu koti, suti na tai na nini. No. Siku nyingine hata mimi nakulaga, unaniweza ukanikuta nimechakalika. Mbona naambiaga vijana wangu, siku zote unaweza ukanikuta nimevaa shati na tai na nini. No. Siku nyingine unanikuta na mimi nimechakalika. Kijana hata kutengeneza banda la kuku huwezi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Tunakataa ndani ya kanisa letu vijana mayai.
Letu vijana mayai kuanzia leo hawana nafasi kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo hawana nafasi kwa jina la Yesu. Siwafukuzi, lakini haya maombi ni fire. Kijana ni mayai mayai. Hawezi kufanya kazi ya kumtoa jasho. We kijana kweli wewe fai kabisa.
Njoo hata upalilie hata majani hapa. Siku moja niliwahi kumwambia Pastor Agnes hapa, nilikuja hapa nikamwambia, mbona hapa vijana kuna fursa ya shamba kubwa hivi, mbona hawajalipa? Unaona? Lakini kama kijana hapa hakana kazi, kazi yake ni kulala tu na kuangalia kwenye mtandao. Hata bando unaombaga. Naomba jero ya bando eh. Koma. Koma. Tumie basi jero mpendwa, ili uangalie bando. Kazi yako ni kujituma nini ile inaitwa? TikTok. Jituma tu huko. Koma. Njoo hapa lima, mwagilia. Panda hata maharage hapo. Mwambie mchungaji, jamani mimi nipangieni mnataka shilingi ngapi niwalipe nikilima hapa. Nikilima nikamwagilia vizuri, ni biashara yangu. Lima hata mboga mboga hapa, tukitoka utatuuzia. Pasenti utupe kanisani na sisi tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unasema hamna kazi, kazi nyingi hamna. Kazi zipo. Ni wewe hupendi kazi. Bomba liko hapa, njoo lima, mwagilia, fanya, acha uvivu. Mtaani kwako hakuna mahali watu wanauza mandazi mpaka uende mtaa wa pili. Unashindwa kuamka asubuhi na mapema ukatengeneza mandazi ukauza. Unashindwa. Vivu. Pepo la uvivu leo toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Pepo la uvivu leo toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey. Fahari ya kijana ni pochi ijae. Fahari ya kijana ni pochi ijae. Mtakuwaje nguvu ya kanisa hamna kitu, hamna chapaa? Injili itahubiriwaje sasa? Mtakuwaje nguvu ya kanisa hamwezi kujishughulisha? Hivi tuseme tu kweli, unalipwa 200,000 hata kama ni 300,000 kwa mwezi. Hivi kwa siku tuseme unakula 10,000 10,000, kwa mwezi si 300,000 imeisha? Bado na nauli. Kuna siku kweli una ndoto ya kuja kujenga kwa 300,000? Kuna siku kweli utakuwa na ndoto ya kumiliki hali ya una 300,000? Jiongeze Bwana. Mimi mwambie wenzako jiongeze Bwana. Hiyo hiyo 300,000 jiongeze Bwana. Na mna mchungaji mjasiriamali hatari hatari. Sijui hata mnachukua nini jamani. Hivi mnajifunza kweli kupitia pasta? Wangapi wanajifunza kupitia pasta? Yaani mimi nasemaga tu ni ile tu, yani ningekaa naye ningejifunza vingi. Huyu mama ni mchakarikaji eti. Nenda pale, kwani anazuia eti mama utazuia wanafunzi vijana wako kabisa wanakuja kujifunza. Waseme tu pastor, naomba tufundishe hata jinsi ya kutengeneza keki. Hata keki tukanunue. Na nyie mpo. Hata kuku jamani tukanunue na nyie mpo. Vijana hapa mmepoa. Kama mnataka msichafuke. Vijana wanapenda kazi ya kuto kuchafuka. Anapenda apigwe kakiyoyozi ka upepo kidogo. Hamna ka upepo. Mchumia juani anakula. Wewe unataka uchumie kimvulini, utalia wapi sasa? Ulie juani? Jiongeze, tafuta vimiradi ambavyo unaweza ukavifanya vikakuingizia kipato. Tafuta. Ile siku hauendi kazini, jitafutie kikazi kingine, jitafutie kibiashara kingine. Uvivu. Hebu sema tunapinga kabisa.
Tunapinga kabisa.
Na tunalaani.
Na tunalaani Roho ya uvivu Kwenye maisha ya vijana.
roho ya uvivu. kwenye maisha ya vijana. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kanisa linahitaji vijana. Si ndio? Kanisa linahitaji nini? Vijana. Ili lijengwe, wazee sisi tuwatie moyo wazee. Kanisa linahitaji vijana. Vijana wajitoe kwa rasilimali ya nguvu, kwa rasilimali ya fedha, kanisa lijengwe. Sasa kama vijana hawana hela, kanisa linajengwaje? Ukitangaza Mchango 50,000, vijana wanaangaliana mpaka baba aje awaokoe. Tuone leo aibu. Tuone leo aibu. Hii mtakoma kunileta. Mtakoma. Tuone aibu. Kiukweli mimi nikikukuta siku umevaa suti hauna kazi hauna ninakupiga hata makofi. Kapiga hata debe kule. Kapiga hata debe kule. Endesha hata bodaboda, eti bodaboda zinaua sana, zinawaua wasiookoka. Kwa sababu kwanza wanaendesha wamekula mirungi. Wewe unaendesha ukiwa umejaa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Kuna mtu ninamsikia ananiombea, mchungaji amalize mapema.
Amen.
Amen. Na mimi namaliza, maombi yako yamesikika mbinguni. Dalili za mtu mvivu nizisome kwa chapuchapu. Dalili za mtu mvivu. Simesema leo tutawajua hapa hapa. Dalili za mtu mvivu. Ya kwanza, hapendi kujishughulisha. Mtu mvivu hapendi kujishughulisha. Hapendi kujishughulisha. Mtu mvivu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lenyewe ni kulala tu. Lala tu. Lala. Utajua. Hapendi kujishughulisha. Dalili ya pili, haelewi alikotoka na anakokwenda. Siku kwako zote ni kawaida. We ni nani? Daudi amesema nilikuwa kijana na sasa ni mzee. Ndio hayo unakuta likijana lina miaka 30, 35 naliambia, oa, kuoa ni majaliwa pastor. Halikujitafuta. Nina madongo mimi. Lakini niliomba nikasema nitasema tu kile Mungu atataka niseme. La pili, hapendi kazi ya kuchosha. Hapendi kazi ya kuchosha. Hilo la tatu. Hataki kuchoka. La nne, mara zote hutaka vitu chapuchapu. Mimi nilikemea pale kanisani marufuku, nikimsikia kijana ana beti namfukuza kanisani siku hiyo hiyo. Hapa hawapo. Na beti. Unashinda kwenye yale manani ya kubeti. Tuletea uhuni kanisani. Haleluya. Tunao beti, haleluya. Usibeti. Tafuta pesa halali. Wengine wanakuambia hata kubeti pastor ni kazi. Nani alikwambia ni kazi? Hiyo ni kamari. Na hakuna kamari nzuri. Ninaharibu mifumo ya watu kupata hela jamani. La tano, hupenda usingizi. Kwa hiyo ukitaka umjue kijana mvivu, saa zote leo inacheza timu gani? Mimi naibetia timu fulani. Hilo ni livivu. Mwambie acha uvivu, pastor alitufundisha bishop, uvivu ni haramu. Njoo basi umbetie Yesu, jimalize hapa, achia fedha yote. Yesu ni mwaminifu, atakupa na mazidisho. Haleluya.
Amen.
Usitembee na mikeka. Na hiyo mikeka uliyoweka mfukoni ichanike kwa jina la Yesu. Mshahara mzima utoi fungu la 10. Una kazi fungu la 10 unabetia. Na weka mikeka. La mwisho jamani, niwaage na la mwisho niondoke. Hawezi kuanzisha jambo. Kijana mvivu hawezi kuanzisha jambo. Mara zote huwa anaogopa kushindwa. Kijana mvivu hawezi kuanzisha jambo. Mara zote ataogopa kushindwa. Ukimwambia fungua genge pale, atakwambia aibu. Anzisha nini? Hataki kuanzisha mambo. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua,
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana,
wanijua, wanijua,
Bwana, nikoje mbele zako.
niko, wanijua vyema. Simama tu mahali ulipo, tumwabudu Bwana. Mungu anakupenda sana kijana. Wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako Bwana, wanijua,
Wanijua vema Bwana,
wanijua,
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana,
wanijua, nikoje mbele zako. Waijua tabia yangu, wajua mwenendo wangu, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako Bwana, wanijua
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Bwana Yesu, wanijua nikoje. Inua mkono wako mmoja juu na wengine weka kifuani. Hebu sema, Bwana Yesu, naomba nisamehe mahali popote nilipofanya
Bwana Yesu, naomba nisamehe mahali popote
Nilipofanya uovu hata malengo yangu yakashindwa kutimia, siku ya leo umenikumbusha ya kwamba uovu unaniondoa kwenye malengo.
uovu, hata malengo yangu yakashindwa kutimia. Siku ya leo umenikumbusha ya kwamba uovu unaniondoa kwenye malengo. E Bwana, nisamehe kwa sababu sikujua,
Ee Bwana, nisamehe kwa sababu sikujua,
lakini leo umenikumbusha, umesema na mimi ya kwamba uovu ni chukizo kwenye maisha yangu ya ujana.
lakini leo umenikumbusha, umesema na ya kwamba uovu ni chukizo kwenye maisha ya ujana.
E Bwana, ninaomba leo niumbie moyo mpya, neema mpya, mwanzo mpya.
Ee Bwana, naomba leo niumbie moyo mpya, neema mpya, mwanzo mpya.
Kuanzia sasa maisha yangu ya ujana yabadilishwe.
Kuanzia sasa maisha yangu ya ujana yabadilishwe.
E Bwana, ninakataa roho ya uvivu, roho ya kujihurumia kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ninakataa roho ya uvivu, roho ya kujihurumia kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi ndiye ambaye nitaupindua ulimwengu katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi ndiye ambaye nitaupindua ulimwengu katika jina la Yesu.
Hebu mshukuru Bwana kwa kuwa amesema na wewe katika ibada hii ya leo. Shukuru Bwana. Mwambie Bwana tu asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Taka tuombe.
Haleluya. Haleluya. Na tunamkaribisha tena. Hizo nyundo ni kidogo, tunaomba Pastor Steve uzidi kuongeza nyundo. Yaani ile inabidi tutafanya semina ya wale watu ambao wanasema mimi niko karibu sasa nataka kuolewa. Nitamuita hapa, itakuwa tu siku, hata kama ni siku moja. Haleluya. Semina ya kufanya maandalizi na kukuonyesha ni kitu gani ili usikurupuke. Mwambie mwenzako usikurupuke.
Usikurupuke.
Watu wengi wanaangalia TikTok na wanafikiria vile kwenye TikTok na wanafikiri ndio maisha hapa nje. Maisha hapa nje sio sinema, ni tofauti sana.
Yes. Amen.
Kwenye sinema wana act, lakini maisha ya kawaida ni reality. Ni kitu cha uhakika kabisa, ni maisha. Kwa hivyo usione kwenye sinema ukafikiria tu ukipata mpenzi wako utakuwa anakupenda hivyo kama kwenye sinema. Ni tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutafanya semina hapa ya wale ambao single, wanaita single, wale ambao hawajaolewa lakini wanaona kama miti yao inaanza kudondosha maembe. Single. Tutafanya hapa, alafu utaongeleshwa. Alafu utaamua sasa nifanyaje, niende kuolewa kwanza ama nimalize kitu hichi kwanza, malengo yangu kwanza ndio niolewe.
Ili usifanye haraka. Alafu tutafanya na maombi. Hivi vitu vifanyike sasa. Haleluya. Kwa sababu Mungu anaweza kuleta mtu aliye sahihi. Akuletee mtu aliye sahihi. Usipepese pepese macho hivi na kujiweka dukani.
Amen.
Ukae tu. Kama anakuja hata akikupata una matope mguuni atakuoa tu. Haoagi kwa sababu ya chochote. Hata matope, hata kama umenyoa kipara kama Masai, anakuoa tu. Na kama ni kuolewa, akija atakupenda tu. Unajua vijana waongeagi, lakini wanachungaga wasichana wasichukuliwe na mtu mwingine. Wanaliaga. Sasa hiyo akiletwa hutakuwa na mashaka, atakuwa ni wako tu, hakuna mtu atamchukua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante sana Bishop wetu Steve kwa huo moyo wa vijana.
Amen.
Na walisema tunamtaka huyu.
Amen.
Mmemsikia, lakini bado amesema kuna awamu ya pili, kuna mambo mengine.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha tutengeneze, wacha tupige marungu mpaka tuwe vizuri.
Amen. Amen.
Kwa haya machache
Yes.
nitarudisha mic.
Amina. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya mchungaji. Ongeza tena makofi mengi, ongeza makofi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu vijana wenyewe wapige makofi, maana hebu piga makofi. Amen. Basi, haleluya. Mungu akubariki sana mchungaji. Na kweli kama jinsi tulivyoongozwa na Roho kuja kwako, na hata barua yetu haikupingwa. Kuna wakati mwingine tunaandika barua zinalumbikizwa, lakini sisi Mungu akatumia kibali tukaja direct kwako, lakini bado ukatupokea na neno tumelipokea. Na tumeona muda wetu umekuwa ni mchache, lakini kwa sababu tuna mipango tutaandaliwa vizuri, alafu pia tutakutana na semina kubwa kuliko hata hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana Baba Askofu kwa ajili ya kutuhudumia. Mungu akubariki sana kwa mafuta yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamempenda mtumishi wa Mungu? Amina, haleluya. Amina. Hata kama hujapenda fuata tu mkumbo. Amina, lakini imepenya. Haleluya. Amina. Mimi nimependa pale kwenye kitanda pale. Wengine wana vitanda vya urithi. I say haleluya. Nisiongeze chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mwingine tunakwenda kwenye ratiba yetu. Tuko nje ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kwenye ratiba nyingine, ratiba ya ibada tumefikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kwenye kipindi cha sherehe ya vijana. Sherehe ya vijana. Hebu piga makofi tena. Haleluya. Basi pasipo kupoteza muda, vijana tutakwenda nje tumlete washairi. Amina. Twende nje vijana tumlete washairi. Twende nje. Twende.
Lord, we love you.
Twende mstari huu. Haya.
Come on, Africa, rejoice.
Asante.
Bless the Lord with a praise, Tanzania, Burundians, Angola.
Hebu piga makofi kwa ajili ya vijana hawa. Ishapigwa neno hapa. Tuwe na badiliko. Haleluya. Wengine wanakafurusa kaumbea. Badilika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwenda kuimba shairi. La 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 la. Tumesimama makini shairi kuwaimbia, myaweke akilini haya tunayoambia. Msiache Leo tunawaletea yaliyo mema mazuri, ujumbe kuwapatia katika yenu safari. Vijana wote kujua na mkawe mashujaa. Bwana Yesu asifiwe, sote tuseme amina.
Amen.
Twende kwake kwa haraka, kwake ni uzima wetu. Hata leo akishuka tumpe maisha yetu. Kwa haraka tutaka tumsifu siku zote. Bwana Yesu asifiwe, sote tuseme amina. Neno lake kulishika, yeye kumshuhudia, mafundisho kuyashika, kuachana na dunia. Twende kwake kwa haraka, tapata uzima pia. Bwana Yesu asifiwe, sote tuseme amina. Alikufa yeye Bwana kutusamehe makosa, na sisi kama vijana tuachane na anasa
Amina.
na dhambi nazo hapana, tutwae wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe, sote tuseme amina.
Amina.
Hitimisho tumefika, maamuzi kufanya sasa. Vijana wote okoka, tuishi kwake kabisa.
Amina.
Hata siku akishuka na tuwe wake kabisa. Bwana Yesu asifiwe, sote tuseme amina. Hitimisho tumefika, maamuzi kufanya sasa. Vijana wote okoka, tuishi kwake kabisa. Hata siku akishuka na tuwe wake kabisa. Bwana Yesu asifiwe, sote tuseme amina.
Amina. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya shairi nzuri. Asante, naomba mziki wa kumtoa hapa kwa ajili ya muda, vijana msinyanyuke, lakini tupate mziki wa kumtoa, sio mashairi. Asante, naomba mziki studio. Piga makofi. Asante studio. Asante. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tupo. Asante sana. Asante. Asante. Kuna wengine tumechanganyikana na wazee huko huko huko. Maana kama wengine wamesimama au wengine ni wazee. Sasa sijajua neno limekamata zaidi hawataki kunyanyuka. Tukae, turudie tena. Vijana tupo. Twende. Cheza. Ongeza makofi.